Inathibitisha kwamba sasa nchi hii sio nchi ya kufuata sheria, is the rule of the jungle. Ni sheria ya porini. Simba mwenye nguvu anamtafuna swara bila sababu, survival for the fittest. Na sisi hatutakubali nchi yetu ambayo ilijengwa kwa misingi ya sheria iwe survival for the fittest.
Kwa maelezo yako hayo Mheshimiwa Heche, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mtaendelea na mikutano yenu kama kawaida ama na nyie mtasitisha?
Hata hivyo mikutano yetu ilikuwa kuanzia leo inafika, tunapata break kwa muda, tunaenda kwenye kikao cha retreat ya chama. Tukitoka kwenye retreat, kwa sababu chama sio viongozi tu, chama ni pamoja na vikao, vikao vitasema. Lakini kwa sasa ni kwamba hilo ni tamko batili kwa chama kingine chochote ambacho kimepanga programu zake, kinafanya mikutano yake, waendelee, kwa sababu sio halali. Na kama mikutano, kama kuna hali ya hatari ya nchi, sasa inakuwaje hali ya hatari wakati kuna mikutano ya kidini inaendelea, mikutano michezo inaendelea, si nini vinaendelea? Kama kuna hali ya hatari, Samia atangaze kwamba kuna hali ya hatari na vitu vyote hivyo vingine vinapaswa kusimama. Iko hivi, hii nchi sheria hazifuatwi tena. Ingekuwa ni nchi ambayo ina mahakama, tunasema tungeenda mahakamani tudai hiyo haki mahakamani. Mahakama zetu kila mtu anazijua, itakuwa ni kupoteza muda, kwa sababu kwenye hii mikutano, kama unafuatilia vizuri, tumeibua ufisadi mkubwa sana. Kwa mfano kwenye mafuta yaliyonunuliwa mwezi Aprili, mwezi Mei, mwezi Juni na mwezi Julai. Tenda ya mafuta ilipewa kwa kampuni inaitwa Vitol kwa metric tani moja, kwa tani moja ya lita ya mafuta iliyokuwa inakuja nchini ilikuwa inauzwa dola 200 mpaka 260, wakati hiyo hiyo kampuni ya Vitol inawauzia Waganda mafuta, wao walikuwa wananunua kwa dola 83. Maana yake Watanzania wameuziwa mafuta kwa miezi mitatu mfululizo mara bei ambayo ni mara tatu zaidi ya nchi nyingine zote zilizonunua. Pia utakumbuka kwamba Uganda ni landlocked, haina mlango wa bahari. Kwa hiyo mafuta yao yanalazimika kupitia Tanzania, lakini Uganda mafuta yamekuwa bei chini kuliko sisi kwa sababu hizo ndizo kuweza za kifisadi. Sasa hii mikutano yetu imekuwa inaibua mambo kama hayo, inaibua hoja ya deni la taifa. Kwa hiyo wanajaribu kuifrustrate na kuizima ili waendeleze ufisadi na wananchi.